Juhudi za kupigia upatu ripoti ya BBI bado zinaendelea kushika kasi. Raila Odinga akifanya mkutano na magavana kutoka eneo la Magharibi mjini Kisumu. Mkutano huo ukinuia kuwa rai magavana kuunga mkono ripoti hiyo. Waliokuwemo kwenye mkutano huo wakiwa ni pamoja na waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i na viongozi kutoka eneo hilo. Kinara wa ODM akichukua fursa hiyo kutupilia mbali dhana ya kuwa marekebisho yaliyomo kwenye ripoti ya BBI huenda yakadhalimu juhudi za katiba ya mwaka wa 2010.
The bloated government, no one is bloating the government.
Raila anasema kuwa alikuwa katika mstari wa mbele kabisa kupigania mfumo wa vyama vingi nchini na katu hatokubali marekebisho ya katiba yasiyoweza kuwa na manufaa kwa Wakenya yafanyike. Odinga akitupilia mbali dhana kuwa huenda rais wa kiimla atarejea mapendekezo ya ripoti hiyo yakipitishwa.
I've seen in the media today allegations that this draft amendment is introducing the imperial presidency. I have myself been very much part and parcel of the struggle for reforms and for change, and will never be party to any amendment which will recreate imperial presidency.
Raila Odinga alilazimika kuelezea umuhimu wa marekebisho yanayopaniwa kuleta afisi ya Ombudsman itakayofanya shughuli ya kuchunguza maafisa wa serikali, wengi wakiwa na maoni kuwa huenda hilo likahujumu uhuru wa mahakama.
And even last time when we had the 2010 Constitution, there were those who came out with excuses. They said that that document was legalizing abortion, that document was introducing gay marriages, and that it was criminal to have the Kadhi's court in our constitution. The rest actually is now history, you've seen. Now, this other one here, there's so similar propaganda being spread out.
Mkutano huu uliofanyika mjini Kisumu ukiwadia baada ya mkutano uliofanyika mjini Naivasha uliowaleta pamoja magavana kutoka kaunti 47 nchini. Magavana wakitoa mapendekezo kadhaa ili yajumuishwe kwenye ripoti ya BBI kabla kutangaza msimamo wao. Mkutano huo ukipewa kisogo naye Raila Odinga na Rais Kenyatta. Hii ikiwa ashirio kuwa huenda Rais Kenyatta na Raila Odinga wameamua kukutana na magavana katika makundi kama njia mojawapo ya kuhakikisha ripoti hiyo inaungwa mkono. Hata hivyo, mrengo wa Tangatanga nao umetaka ripoti hiyo kuwekwa kando kwanza na kushughulikia janga la korona.
Juzi kanisa iliongea na kanisa ikasema vizuri ya kwamba watu wakae chini waangalie vipengele fulani, na mimi sisemi ya kwamba kila kitu ambayo kanisa ilisema iangaliwe tunakubaliana nayo, but one thing we agree is that the time to sit together as a nation of Kenya, as a family of Kenya is now.
Fungueni kidogo, amendments ikubalike.
Nikiambiwa mimi kiongozi mkubwa mkubwa hivi nifuate BBI na kuipigia makofi nikiwa nimefunga macho, siwezi. Siwezi funga macho.
Martin Opiyo, K24 TV.